Nimeweza kukuandalia habari kuhusiana na kiapo alichoweza kula Mheshimiwa Freeman Mbowe kama unavyoweza kumuona katika picha hii, lakini pia nimekuandalia taarifa kuhusiana na Tundu Lissu ambayo inamhusisha zaidi Mheshimiwa Jaji na Waziri Mkuu mstaafu Bwana Sinde Warioba kuhusu utabiri wake wa nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, nikukumbushe kwamba chini ya video hii usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi. Yaani ukiscroll zile comment pale kwa chini unaweza uka-add comment. Basi utaandika pale then utaupload. Basi tu nianze na habari kuhusiana na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Bwana Freeman Mbowe yeye ameweza kuandika kitu kifuatacho katika mtandao wake wa Twitter. Ameweza kusema kwamba naomba niwashukuru sana wale wote walioshiriki nasi kupigana, kulia na hata kuimarishana kwa njia mbalimbali katika kipindi cha miezi mitatu na nusu tulioishi gerezani. Natambua na kuheshimu mno ushiriki wenu kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na sala, ushauri, huduma ya chakula, michango ya fedha, solidarity support mahakamani na zaidi walioweza kutenga muda wao na kuja kututembelea na kutufariji gerezani Segerea. Kilichokuwa kinaambatana na zawadi mbalimbali vikiwemo vitabu, magazeti, matunda, maji, juisi na hata machozi. Nitambue kipekee kazi kubwa na ya kutukuka iliyofanywa na mawakili wasomi waliounda defense team yetu, kwamba akaweza kuongea neno la Kiingereza kwamba you were great at the whole way through. Nitoe shukrani vile vile kwa wale wote waliotoa sapoti kwa familia zetu na hata kututunzia na kujenga kwa njia mbalimbali majimbo yetu na uchaguzi ikiwemo zoezi la Chadema ni msingi. Kwa wale walioshindwa vyote hivyo, watambue kwa dhati na wapenda na kuwaombea yote yaliyo mema. Au kama wapo wengine waliokwazika kwa njia moja au nyingine, pia nichukue fursa hii kuwaomba msamaha na kuitaka amani miongoni mwetu. Aidha, niwape pole nyingi wenzetu wote waliokumbwa na maswaibu mbalimbali katika kipindi chote hiki. Tuimarishe zawadi katika mapito haya ili itimie kauli ya kesho yetu kuwa bora kuliko jana. Akamalizia kwa kusema mbarikiwe sana. Huyu ni Freeman Mbowe. Basi ndugu mtazamaji wangu, nikujuze utabiri ambao ameweza kutabiri Mheshimiwa Jaji na Waziri Mkuu mstaafu Bwana Sinde Warioba. Yeye aliweza kusema maneno yafuatayo kwamba mwenyekiti wa timu ya mabadiliko ya katiba Mheshimiwa Sinde Warioba amkubali Mheshimiwa Tundu Lissu, asema nashindwa kumfananisha. Ameweza kumsema Tundu Lissu kwa wasifu wake kwamba nashindwa kumfananisha, maana ana uwezo mkubwa katika kuja kuliongoza taifa kwa misingi iliyowekwa na wananchi ambao wana mamlaka ya mwisho, akimaanisha kwamba bosi wa rais ni wananchi. Kwa hiyo amemfananisha kwamba yani amekosa mtu wa kumfananisha kwa sababu uwezo wa Tundu Lissu ni mkubwa sana. Akaendelea kwa kusema kwamba Tundu Lissu naweza kusema ni mtu mzuri sana katika masuala ya sheria, ndiyo maana aliweza kuwaongoza mawakili wenzake kama rais wa Tanzania Law Society, yani TLS, na kufanikiwa vizuri sana. Ameweza kusema kwamba Bwana Tundu Lissu aliweza kufanikiwa kuiongoza chama cha wanasheria Tanzania na aliweza kufanikiwa vizuri. Akaendelea kwa kusema kwamba ujue hakuna kitu kigumu kama kuongoza wasomi, lakini kijana huyu alifanikiwa kuwaongoza mawakili wenzake kwa mafanikio makubwa sana. Kuhusu kutaka kuwania urais wa nchi, Mheshimiwa Sinde Warioba akasema kwamba kuhusu kutaka Bwana Tundu Lissu kuwania urais wa nchi, sio mtu mbaya. Huyu kijana sio mtu mbaya, ila kama taifa akatoa warning ya kumpa urais Tundu Lissu. Warning aliyoweza kusema, yani kitu kama onyo, akasema siku Tundu Lissu akiwa rais sio mtu mbaya, ila kama taifa tujiandae kufuata katiba Na sheria kiukamilifu, yani kutii sheria za nchi kikamilifu, sio viongozi, sio raia wa kawaida. Maana Lissu ni mtu anayejua sheria vizuri sana pamoja na katiba. Kwa hiyo kama itatokea kijana huyu siku akawa rais wa nchi hii, tutegemee katiba na sheria kuheshimiwa zaidi hapa nchini. Basi hayo ni maneno ya Jaji Sinde Warioba. Basi tu nikukumbushe kwamba ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari za Tundu Lissu kuhusiana na ujio wake na ratiba yake nzima anayoifanya kule nje ya nchi. Ikumbuke tu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuitwa na bunge la Marekani kwenda kuelezea ni jinsi gani hali ya kisiasa, hali ya kidemokrasia inavyoendelea hapa nchini Tanzania. Lakini baada ya hapo ambapo itakuwa ni mapema, yani wiki mbili ya mwezi wa 4 ndo atakapohitajika bungeni hapo Marekani, basi Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuondoka na kuelekea mahakama ya The Hague, ambako pia na yeye nako ataenda kuelezea hali hiyo hiyo ya kisiasa nchini Tanzania, lakini kueleza kwa nini watu wanaokotwa mitaroni wakiwa wamekufa. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe wa maandishi chini ya video hii, lakini usisahau ku turn on notification kwa ajili ya update za habari mbalimbali. Asante.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.